Hello ndugu wadau, karibuni tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. So leo nimekuja hapa kwenye hili eneo, ni eneo maalum watu wanapokuja kupumzika na kuja kujionea mambo tofauti tofauti. So guys, nitaenda kuonyesha eneo lenyewe linafananaje. Kama unavyoona watu mbalimbali wanatoka state mbalimbali kuja kutembelea hili eneo. So guys, nitawaonyesha vizuri eneo lenyewe linafananaje.
So hili ndo eneo lenyewe kama unavyoliona, ni sehemu ambapo pametulia na watu wengi wanatoka state mbalimbali kuja kwenye hili eneo kuja kuangalia mandhari na mazingira. Ya, ukiangalia mazingira kwa huu upande wa hapa sasa hivi ninapoonyesha, unaweza kuona ni mazingira ya kawaida tu, lakini kuna sehemu ambapo ni sehemu ambapo ni maalum, yani ni pazuri sana. Kunakuwa kuna kama bonde fulani hivi, yale maji yanatoka juu yanamiminika chini. Alafu at the same time hili eneo ni eneo ambalo limepakana na Marekani na Canada, yani kama imetenganisha Marekani na Canada. Kwa hiyo unatoka Marekani unaelekea Canada kwa upande wa pili kule, inakuwa kati ya Marekani na Canada, katikati yao ni kama ni hili eneo ndo lipo ambao panaitwa Niagara Falls, na pia ni kama mfereji ambao umetenganisha Marekani na Canada. So huku Marekani kuna sehemu panaitwa Niagara Falls ambapo ni hapa, na upande wa kule Canada pia kuna Niagara Falls. Kwa hiyo ni hilo hilo eneo lakini limetenganisha kati ya Marekani na Canada. Ndio maana watu wengi wanapenda kuja kwenye hili eneo ambao waloko ndani ya Marekani, na pia wapo watu ambao wanatoka upande wa kule Canada wanakuja huku Marekani. So ni sehemu ambapo ni karibu sana na pia sio muda mrefu. Ukisema utoke hapa kuelekea upande wa pili kule Canada ni takribani masaa 2 au nusu saa, lakini inategemeana na eneo ambalo unaloenda wewe ni wapi au mji gani unaoenda, kwa sababu kuna Ontario, kuna Toronto, yani inakuwa hivyo. So kama unavyoona eneo hapo linasoma kwamba ni Niagara Falls Park, ambapo na pale wameweka nembo yao kabisa, limeanzishwa lini. Eneo linasoma kwamba limeanzishwa mwaka 1885 ndo limeanza kutumika rasmi. Hapa ni park wanaita Niagara Falls State Park. Kwa hiyo ni Niagara Falls ni eneo ambalo limepakana na Buffalo. Sisi tunaishi Buffalo, baada ya Buffalo unaingia Niagara Falls. Niagara Falls hapo unaweza ukavuka unaelekea upande wa pili Canada, inamaanisha pale kuna border. So ile eneo ndo jinsi ambavyo lilivyo, na najaribu kukuelewesha ili mradi uweze kunielewa. Maana unaweza kuwa unamuonyesha mtu lakini asijue ni kitu gani ambacho unamuonyesha au kinamaanisha nini au eneo lina maana gani au lipo kwa ajili ya matumizi gani. So hii Niagara Falls pia ni eneo kubwa na ni mji ambao unajulikana tofauti na miji mingine, lakini ni eneo ambalo ni kama lipo kama kihistoria fulani. Kama unavyoona watu wanapenda kuja kwenye hii sehemu, kama unavyoona hayo maji yanapotembea, kuna sehemu yanaenda yanashuka, ni kama bonde refu sana, na nitakuonyesha namna ambavyo bonde lipo. Kama unavyoona kule maji yanaenda kule yanashuka. So yale magorofa unayoona kule upande wa mbele kule ni Canada, unaona. So hayo maji yanatoka huku upande wa Marekani, kwa hiyo yanashuka kwenye lile bonde, yanakuwa yanafuata mlolongo ule mrefu. So kama unavyoona upande wa kule yale magorofa unayoyaona kule, najaribu kuyazoom vizuri uweze kuyaona. So ule ni upande wa Canada, na pia nadhani lile jengo refu ambao la CN Tower ambapo lipo upande wa Canada, nadhani utakuwa unaliona. So hili ndo eneo la Niagara Falls ambalo lilopakana kati ya Canada na Marekani. So kama unavyoona kina ni kirefu sana, na kuna daraja pale la kuvuka kwenda Canada kama unavyoliona, na ule upande wa kule ni Canada. So nadhani utakuwa unaona Canada na Marekani sio mbali sana, ni mwendo wa gari au unaweza ukatembea hata na mguu. So na ndo unavyoona hapo sasa, kama ninavyokuambia kwamba yale maji yana kina kirefu, kwa hiyo yanakuwa yanamiminika yanashuka, alafu eneo lenyewe limetulia, afu lina ubaridi kidogo, yani ukija hapo una refresh mind, akili inakuwa iko sawa. Unakuwa ndio maana watu mara nyingi sana wanapenda kuja kipindi cha weekend. Kama unavyoona watu mbalimbali, kwa mfano Wahindi, Waarabu, watu tofauti tofauti, ma Asian, wapi wapi, yani sehemu tofauti tofauti watu wanakuwa wanamiminika kuja kwenye hili Sehemu kuja tu kuangalia mazingira kama haya. Unaona CN Tower kama unavyoliona lile kule mbele, nitakuonyesha vizuri, nadhani utakuwa lile pale mbele. So pia kuna meli kama unavyoona, labda kama mwenyewe unataka kufanya tour kule chini kule, kwa sababu yale maji ni mengi. Kwa kama mwenyewe unataka kutembezwa tembezwa uone kule chini kunafananaje, kwa sababu yale maji yanakuwa yanatoka juu alafu kuna mkondo wake yanafuata yale.
Hapo unakutana na wakina wazungu tu, hamna mtu ambaye hapa. Watu wengi hapa ni Wahindi, Wazungu, Waarabu, kama kina sisi Waswahili wote tunapatikana hapa. So hivyo, kwa hiyo usisahau kusubscribe, share na like. Kwa sasa hivi ni saa 1, sasa hivi ni saa 2 ya usiku guys. Kwa wale ambao unaona kama Tanzania, ngoja niwaonesheni. Sasa hivi ni saa 2 ya usiku, unaona eh? Saa 2 ya usiku sasa hivi, lakini still kunang'aa. Kwa hiyo hili eneo lilokuja hapa ni sehemu ambapo ni pazuri sana na panapendeza. Hii ndo maisha ya Marekani. Watu ni wengi, watu ni wengi bro, watu ni wengi, watu ni wengi. Yeah guys, bado hii ni Marekani, hii bado ni Ulaya, bado ni Ulaya, bado ni Ulaya hii bro.